Kama una maradhi sugu katika mwili wako, basi hii dawa ni yako sasa. Darasa letu la leo nitapata kukufunza namna ya kuweza kutengeneza dawa kwa ajili ya kuweza kuondosha maradhi sugu katika mwili. Kuna baadhi yetu tumekuwa na changamoto ya kuwa na maradhi kwa muda mrefu sana pasina kuweza kuyatatua au kuyaondosha maradhi hayo katika miili yetu. Na huenda maradhi hayo umesha yahangaikia kimatibabu huku na kule, lakini hujapata majibu sahihi kwa kuweza kuyaondosha maradhi hayo. Maradhi hayo aidha yawe ni maradhi yanayotokana na matatizo ya kichawi, yanatokana na matatizo ya majini, mashetani, au ni maradhi ya kawaida yapo katika mwili wako. Leo nimekuletea darasa hili kwa ajili ya wewe kuweza kuitengeneza hii dawa na ikaweza kukuondoshea maradhi hayo sugu ambayo uliokuwa nayo. Ni namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza hii dawa kwa ajili ya kuweza kuondosha maradhi sugu katika mwili? Namna ya kuweza kufanya katika kuiandaa hii dawa yako, basi inatakiwa uandae maji aina tatu. Maji haya nikimaanisha kwamba lazima upate maji ya kwanza, maji ya mvua, na maji aina ya pili basi upate maji ya Zamzam. Na maji aina ya tatu basi inahitajika uweze kupata maji yanayotoka kisimani au maji ya kisima. Maji haya matatu ukiyapata basi unayachanganya yote kwa pamoja. Haijalishi ujazo utakuwa ni kiasi gani. Kama ni lita 1 au kama ni lita 20, ni uwezo wako tu wa ukusanyaji wa haya maji. Na iwapo utakapokuwa umekosa maji mojawapo, basi kwa asilimia kubwa sana huenda ukafeli katika utengenezaji wa hii dawa. Kwa hiyo cha msingi na cha kuzingatia, lazima ukamilishe maji yote matatu yapatikane. Maji ya mvua, maji ya kisima na maji ya Zamzam, yote uchanganye kwa pamoja. Na baada ya kuwa umeshachanganya kwa pamoja maji yako haya, basi itakulazimu sasa ufate huu utaratibu ambao mimi nitakaoweza kukuelekeza. Cha kwanza, unachukua yale maji unahifadhi katika chombo kilichokuwa kisafi, kama ni sufuria, ndoo au chupa au kopo lolote ambalo lina uwezo wa kuhifadhi maji yako, ila kiwe ni chombo chenye usafi. Na baada ya hapo yale maji utayafanyia utaratibu wa kusomea dua hii. Maji hayo yasomee salatu ala nabi 313, bi maana utamswalia Mtume mara 313. Baada ya hapo kitachofuata basi utasoma Suratul Fatiha 70. Utasoma Suratul Fatiha 70. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin, mpaka mwisho katika hizi aya 7. Bimaana utazisoma hizi aya 7 kwa mrudio wa mara 70. Bimaana Suratul Fatiha utaisoma mara 70. Baada ya kusoma Suratul Fatiha mara 70, basi utafatisha na kusoma Ayatul Kursi mara 70. Baada ya kusoma Ayatul Kursi mara 70, basi utasoma Surati Nasi mara 70. Baada ya Surati Nasi utafatiza na kusoma Suratul Falaqi mara 70. Na baada ya kuwa umemaliza kusoma Suratul Falaqi mara 70, basi utasoma Suratul Ikhlas, nayo utaisoma kwa idadi ya mara 70. Baada ya hapo ukishamaliza kusoma hizi sura kwa utaratibu wa mara 70 70, basi utamswalia tena Mtume mara 100. Baada ya kumswalia Mtume, hapo utakuwa umekamilisha utaratibu mzima wa usomaji. Na kitakachofuata basi ni wewe kutia manuizi au nia ambayo unakusudia. Na utamwomba Mwenyezi Mungu kwa kutumia yale maji na kwa baraka za Qur'ani tukufu ulizosoma hapo, basi Mwenyezi Mungu ayatilie nguvu yale maji ili yaweze kuwa ni dawa, yaweze kuwa ni ponyo kwa yule atakayeweza kuyatumia maji hayo. Hapo kitakachokuwa kimebaki ni swala zima la matumizi. Na matumizi yako sampuli au design namna mbili tu. Namna ya kwanza ni kwa kutumia kunywa, na maana huyo mgonjwa wako au kama niwe ni mgonjwa, basi utatumia katika matumizi ya kunywa. Na namna ya pili ya matumizi, basi utatumia katika matumizi ya kupaka mwilini. Huu utaratibu wa usomaji yale maji yako fululiza katika kuyasomea ndani ya siku 3 mpaka siku 7. Yani kila siku unasomea, kama ni siku 3 unasomea kila siku.
Na kama ni siku 7 basi unasomea kila siku. Na baada ya kuwa umeshakamilisha idadi ya masiku katika usomaji, ndipo sasa unaweza kuruhusiwa kuanza kuyatumia hayo maji. Bimaana kwamba unafululiza kuyasomea haya maji ndani ya siku 3, siku 7. Baada ya kuisha hizo siku ndipo utakaporuhusiwa kuweza kuyatumia haya maji yako. Usisahau kuacha comment katika sehemu ya maoni hapo chini, na vile vile unaweza kuchukua fursa na nafasi ya kuweza kushare video hii kwa watu mbalimbali ili nao wapate kujifunza jambo hili. Aliyekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.